Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Lucy Lijaji.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namshuhudia mwanangu mwenye miaka 24 wa kiume. Alikuwa anaumwa, kwanza alichanganyikiwa, akawa kichaa, halafu baadaye akapatwa na homa kali, akawa kama ana stroke.
Akawa kichaa. Ehe. Kwamba na hiyo hali ya kichaa imemsumbua kwa muda gani?
Miezi 4 sasa.
Kichaa kabisa. Alafu pia akawa amepata stroke tena.
Kama stroke, mate akawa yanatiririka, mikono imekunja mana.
Ana umri gani?
Ana miaka 24.
Ndio.
Nilikuja naye hapa nikapata maelekezo na maombi na vifaa vya kiroho.
Sawa.
Baada ya siku 3 mwanangu aliweza kula mwenyewe na aliweza kuoga.
Wakati alikuwa hajiwezi kabisa.
Ndio.
Mtu ambaye amepigwa na stroke kabisa.
Ndio.
Alafu ni kichaa.
Ndio.
Kutumia tu vifaa vya kiroho ndani ya siku 3. Akili ikakaa vizuri.
Akili ilikaa vizuri, ndio.
Ehe.
Na yuko hapa amekaa pale.
Kapona.
Amen.
Wewe ina mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo. Hebu ongeza tena vigelegele vikubwa. Mwite, mwite.
Athmani Yahaya njoo, yuko pale mwisho.
Kwamba baada sasa ya vifaa vya kiroho na maombi ya kuhani, sasa akaanza kula mwenyewe vizuri na ametulia vizuri kabisa.
Na ndio, anaweza kujihudumia mwenyewe.
Anajihudumia mwenyewe.
Ndio.
Unangoja nini tena kunyanyua mikono yako juu kampigie Yesu makofi yenye ujazo? Hebu ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Aliyekuwa kichaa kupigwa stroke hajiwezi, ndio unayemwona kwenye TV yako hapo ulipo. Hebu nyanyuka kwenye kiti, piga Yesu makofi mazito, piga na vigelegele vizito. Kwamba alivyopigwa na stroke hakuwa hajiwezi kabisa kwa lolote.
Ndio, alikuwa hajiwezi kwa lolote.
Ni mtu tu ambaye anadondosha ule kama zezeta.
Mate. Hata hapa kanisani nilikuja naye, mate alikuwa anateleleka.
Na kuna watu ambao walimuona.
Wengi sana.
Wangapi walimuona kijana kama huko? Hebu nyosha mkono tukuone. Kimbia hapa mbele, tupo shahidi mmoja tu, kimbia hapa mbele haraka haraka. Leo mama mtoto ametulia vizuri kabisa.
Ndio.
Na ndio kama tunavyomuona.
Ndio baba.
Amepona.
Amepona.
Unaitwa nani?
Athmani Yahya.
Hebu tusalimie kanisa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Wewe makofi yako yako wapi? Vigelegele vyako viko wapi? Ongeza tena amina kubwa. Wewe ulimuona? Ulikuwa?
Alikuwa anatukimbiza.
Alikuwa anawakimbiza hapa kanisani?
Ndio. Ndio.
Kichaa kabisa.
Kabisa.
Lakini unamwona amepona. Yuko mzima. Ongeza tena zile kelele za kutosha. Piga tena amina nyingine nzito. Piga na amina nyingine ya kutosha. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wangu wa pili, wakati namuuguza huyo mtoto, ghafla mwili wangu ulianza kuwaka moto.
Sawa.
Nikawa siwezi kula, nasikia moto mwili mzima. Nami nilivyokuja hapa nikaongea kwa makuhani, na baada ya maombi na vifaa vya kiroho, hata mimi nimepona. Na mwisho mtesi amejitokeza mwenyewe.
Kajitokezaje?
Amefika nyumbani na kusema yeye anafahamu matatizo ya huyo mtoto, na nikitaka apone nimsujudie kwa magoti.
Ehe. Karopoka moja kwa moja.
Amen.
Uko tayari watesi wako wanaokutesa waje waropoke wao? Hebu ruka juu, sema waje. Hey!